Basi wasikilizaji wapendwa, tunashukuru Mungu sababu ametupatia neema tuweze kuendelea na kipindi chetu cha Pèlerins Sans Frontières, na mmekuta tumepoteza karibu 20 minutes na hatuya kipindi na Mungu napata muziki. Tulikuwa na tatizo ya kuzungumzia juu ya umeme wa kura, tulikuwa tunakatika mbele ya kipindi kiishi, na ni ile nzuri tuenda zungumza na responsable ya kura yenyewe na kutumika kwa radio hii porque tusiko na kuwa na tatizo wakati tunasema watu waweze kuita wala kuendelea na kipindi yetu. Kwa hivyo mtaendelea kutufuata, mtuwe razi na mtusamehe, sababu ilikuwa tu kwa kutengeneza kazi yenye tuko nafanya. Kwa hivi mbele ya kwanza hatutakosa kuwaambia kwamba ni kipindi cha Pèlerins Sans Frontières na wenyu Joseph Chipite. Na mbele ya kwanza tunashukuru Mungu kutupatia muda hii na kutupatia afya na uhai, na tena hatutakosa kuwaambia kwamba tunawatakia usikivu mwema kwa kila mtu mwenye iko tayari kutufata. Vraiment vraiment felicitation. Lakini ukijikuta kipindi hakitaweza kukusaidia, afanye nini msomaji?
Pitisha mukuki.
Asante sana. Kwa hivi tutasii msomaji wetu aweze kujipresente na kuweza kuwapatia salamu na kuweza kutufungulia kipindi na maombi.
Nikapakasikia Vakula Jonas wa Pèlerins Sans Frontières, hivi nikakuambia usikivu mwema na nikaweka kipindi katika mikono ya Bwana. Baba uliye mbinguni, tunakualika mahali hapa utuonekanie na utushindanie. Yeyote atakayesikiliza kipindi apokee maneno haya yawe yake. Nikaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Basi tunashukuru Mungu sana. Amen, amen. Shukrani kwa Mungu. Amen, amen kabisa. Kapakasi inaomba kila mtu vraiment mwenye atafuata kipindi aweze kufanya nini
Aweze kuamini
na kubarikiwa na nani?
Na Bwana.
Wasikilizaji wapendwa, tuko na vitu vyenyewe tunapenda tuwafundishe wakati tuko nazidi kujionyesha ya kuwa tumekubaliwa na Bwana. Mwache niwasomee maverse mamoja mamoja zenye tutasoma leo ziweze kuwafungula akili kwa vitu fulani fulani. Tuanje ile 2 Timothée chapitre 2 verset 15.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Kitu yenye Tutadumu kujionyesha ya kwamba tushakubaliwa na Bwana. Mie Chipite niko na kazi Mubutembo, nijionyeshe ya kwamba nishakubaliwa na Bwana. Hamu yangu ni kutimiza vyenye Mungu ananipatia na vyenye ananiomba. Daudi alisemaka kitu kimoya mzaburi, alinishangazaka sali kwaka na kisema, na wakati alikisemaka mzaburi akasema vitu vyenye roho yangu na mimi sana navisoma na sasa, lakini Davidi huyu kilikuwa namshangaza. Nisomee Zaburi 119 verset 54.
Zaburi 119
119 verset 54.
54 inasema, amri zako zimekuwa nyimbo kwa nyimbo zangu
Ati amri za Mungu zimegeuka nyimbo za nani?
Zake.
Donc Davidi anasikiaka amri za Mungu zinakuwa nini?
Zinakuwa nyimbo.
Pima kwenye kamatingi na verset ya utamu. Verset 92.
119 92. Kama sheria yako isingalikuwa furaha yangu, kama ningalipotea katika tabu yangu.
Ha? Kama Davidi hangifurahia kama amri za Mungu na kuzitenda, kumbe angefanya nini?
Angipoteleaka mu mateso matabu zake.
Donge tabu zake zingemtesa. Yaani chenchi limsaidiaka kutoka mtabu ni nini?
Ni sheria za Mungu.
Ukikuta walevi ni sababu wanakatala amri ya nani?
Za Mungu.
Ukikuta washirati wanakatala amri za Mungu. Ukikuta wauaji wanakatala amri za Mungu. Si pima kujiuliza, mtu anaua mwenzake kisha Mungu anamwacha. Unaua mwingine akosekane ya disparate, Mungu anakuacha, atakupatia kama lipizi apata gani?
Zaidi
Donc anaona na wewe kukuua ni chapata gani?
Cha kidogo.
Cha kidogo. Unaua mwenzake hivi, mwenzako hivi plutôt, usiwaze ni kitu cha mchezo. Me Mungu anatuambia tuchipite. Ona Davidi Yesu alisikia amri za Mungu akazifanya nyimbo. Oro nyimbo ni alama ya nini? Ya furaha. Anja tutarudia pale. Soma Yakobo sura 4. Unaweza nikamatia sura 5 kwa sijui itakuwa butamu mara moja. Sura 5 verset 13.
Yakobo 5:13. Mtu wa kwenu ameteswa,
Wakati mtu kuna mateso afanye nini?
Aombe.
Leo utakuta beko naomba omba beko mnini.
Biko mu mateso. Mtu amefurahiwa, aimbe nyimbo.
Sasa unaimba nyimbo ni sababu nini?
Uko mfuraha.
Alors beko mateso tunabatuma Roho Mtakatifu na baimbi bafanye nini?
Waombe
Kazi ya beko nateseka ni kufanya nini?
Ni kuomba.
Na beko mfuraha kazi yao ni nini?
Waimbe nyimbo.
Sasa Daudi anasema nini mu Zaburi 119 verset 54?
119:54 Zaburi inasema, amri zako zimekuwa nyimbo zangu, Ni furaha.
Na nyimbo ni nini? Yaani Davidi ashafurahia lini?
Ashafurahia amri za Mungu.
Na kwa nini anafurahia amri za Mungu? 92.
119:92 tusome. Kama sheria yako isingalikuwa furaha yangu,
Kama singefuraha sheria zako,
kama ningalipotea katika tabu yangu, Angepotea.
Davidi alijuaka angefaka hivi. Kama ashapotea, kumbe ashateseka, kama tenda na moto, kama na mdunia taishi ovyo ovyo. Alors kapakasi, tukikuta bajene wengine hawafanyi maamri za Mungu furaha yao, watukute sie tudumu kujionyesha kesi amri za Mungu ni nini
Ni nyimbo kwetu,
na zile nyimbo ni nini?
Ni furaha.
Una répondre mzuri hata kama unasema pole pole. Amri za Mungu ni nini kusisi?
Ni nyimbo kwetu, pastor.
Na nyimbo kwetu ni nini?
Ni furaha.
Alors tukikuta wengine wanasema mbuyo vya chipite, sababu watu wanazarawa kusema alama na sauti yenyewe haina ambayo vya chipite. Unakosa kama chipite inafurahia kama chisomo nini? Kama sheria za Mungu azingelikuwa kapakasi, kumbe tushateseka. Jana niambia watu timie babake Chipite alinitukana kwa kitu kimoja. Na kile kitu ifo tunachishuhudia. Acha nikwambie kitu kimoja mimi nashuhudia ku babake Chipite che Paulo alikuwa anasema. Kamatie Timothée chapitre 1er, babangu mzazi babake na Chipite. 1 Timothée chapitre 1er ilisema kitu kimoja, verset 12 na 13.
1 Timothée 1er 12 à 13. Nami ninashukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu.
Mwenye alitiaka Paulo nguvu ni nani?
Ni Kristo Yesu Bwana,
Akampatia nguvu. Endelea.
kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu,
Aliniona ke niko mwaminifu,
akiniweka katika utumishi wake.
aliniweka katika utumishi wake.
Mimi niliyekuwa mbele mtukanaji
Anataya, anashuhudia vya wapi?
ya zamani
Mbele nilikuwa mtukanaji, mbele nilikuwa mtesaji, na mbele nilikuwa mkali mtsororo.
na mtesaji na mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa sababu nilifanya kwa ujinga na kwa kutokuamini
Wakati nilikuwa nasia amini na niko mjinga niliamini, nilikuwa nafanya vile vitu.
na busiamini,
Me tangu nilitoka mujinga na tangu niliamini nilipata rehema, na ile rehema ikanitosha muvile vyenye nilikuwamo zamani, nikakuwa na sasa. Paulo anajua kuleta ushuhuda wa maisha yako mbele nilikuwa hivi. Kapakasi siko nasikilia haya maneno ya vile. Unapatiaka kuraji na mwenye na wazaka hizi toka mubulevi na mubuasherati na mubulozi kezi amini anatoka mubile. Mwingine mtu njoo aliniambia kati, mkwe nafundisha watu zambi ya Adamu kenjo yenye mtu anatoka kama yenye Adamu alitupotezea. Ndio unajua Mungu kuliko Paulo. Paulo anasema ati mbele nilikuwa mnini?
Mtukanaji.
Rudia kwanza mverse yenyewe sababu watu wanapenda kushitoma kufundisha kisomo na hawatajisikia.
Verset Mimi niliyekuwa mbele mtukanaji
13. Ati mbele nilikuwa mtukanaji,
na mtesaji na mwenye jeuri.
angali mtesaji na mtukanaji.
Hapana,
Mbele nilikuwa mtukanaji, hapana nilikula tunda la Adamu. Mbele nilikuwa mtukanaji, hapana la Adamu. Mbele nilikuwa mtesaji, hapana tunda la Adamu. Mbele nilikuwa mnini?
Mwenye jeuri.
Mwenye jeuri.
Lakini nilipata rehema kwa sababu niliyafanya
Rehema ya Mungu saa ilifika, ilinipata sababu nilikuwa navifanya
kwa ujinga na kwa kutokuamini.
kutokuamini. Njoo natumaka watu bakwe banini
Watu wa jeuri.
na walevi na washirati bakali. Endelea na ushinga, endelea.
Verse 14.
Torzi.
Na neema Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na mapendo yaliyo katika Kristo Yesu.
Sasa katika Kristo Yesu Bwana nimepata neema na mapendo porque nitoke mwile hali ya wapi
Ya zamani.
Skens,
Neno hili ni aminifu
na ni kitu cha kuamini,
na linastahili kukubaliwa na watu wote,
kinaomba chiste kukubaliwa na watu ngapi?
watu yote,
Bila exception. Ni chiaminifu chenye kinastahili kukubaliwa na watu yote.
watu yote, ya kwamba Kristo Yesu alikuja kwa dunia kuokoa wenye dhambi,
Ati chenye tunapaswa ambia watu ngapi ya kwamba Kristo alifika kudunia kuokoa wenye nini?
watu yote wenye dhambi. Na mimi ni wa kwanza,
Kama mko natafuta wewe washaokoka, mniangalie koneko wangapi?
wa kwanza,
Sababu hamwe waonaka mie munikamate mu wangapi?
wa kwanza.
Paulo ati munikamate mwa kwanza, kwa sababu Petro haiko hapa. Luka haiko pale. Wewe aliaminiki mimi najua kisi biko. Mnyewe mko naambia Timotheo, mjue mie njoo wa kwanza, sababu nyinyi ndio mnaona. Mjue tuambie watu Kristo kukia kudunia ni kuokoa wenye dhambi. Sasa Paulo akionesha zamani yake na leo yake. Njoo niliwaambia mie babake Chipiti alifundishaka tu kitu kimoja. Chenye nampendaka kwa taka mna mpingaka kwingine. Vya mchisoma bashana rara kubia wengine amlisikia sana nilifukuziwaka wanaona nasema nilijifukuzaka. Lakini chenye kinanisaidia hata leo kufatana na hii verse ya Psalm 119 chenye nataeleza. Kumbe tusikuwa nasikilia haya kutangaza wenyewe tulikuwa kama. Si kwa masomo nyenye nilisomea kako. Na tunakomalaka na tuko watoto ambao ni mtoto wa fulani. Abo babetu balikowaka abo na biko na grife. Donc uko identifier mu société haukuambia ka baba kwa ajorekane, haukusemaka tu na shangalaka mbole njo babako. Njo kwa masomo unaenda na kinga, ubi unafika tena moto, ubi unapata bahati unakia tena mtu gari siku moja. Wanakuona viatu vyenye uko na vala, vyenye bagaso na ba professeur habatavevala. Tena banakukuta uko simple. Pantalon yenye utavala haiko vile, sindile yenye utavala na sasa. Donc unaonesha ki sababu franga, wewe kuna franga wanavalaka franga. Anauza chemise yenye inaonesha franga, anauza pantalon yenye inaonesha franga. Na watu biko muhitaji ya franga. Na marafiki yangu wengine watoto wa commerçant tulikuwa kanabo kwa masomo. Wanapenda uasherati sana. Lakini babake Chipiti aliniambia kati Chipiti, usiwazo tunanyesa na franga. Niko na franga, wakikurespekte vile, wanakuheshimia vile Chipite, sababu ya dolari zenye haiko zako ni zangu, ni ndui yangu. Mimi kukuvalisha pantalo, mimi nakuvalisha na chemise, mimi nakupatia na besoin d'argent. Chinacha wengine watu wanakuheshimia na chinacha wengine watu wasika nao wanakupenda. Kameme na mimi naangalia kabisa niko kapai kapakasi nilikwambia kateresa unajua kapakasi.
Wewe
Ubia na washo unaona lite mangu kameme na Teresa.
minaonaka
Na pua wangu inashuka haiko pua yenyewe sababu yenyewe mtu anasema tunachemba mpoto wa pua ni kitu yenyewe Mungu nalikalikilaka akanyorosha kama alikuwa na makreo na makanefu mwevi na kisu akabatsa ubie akaangalia na bweusi yangu akanilunguza kidogo na wakie kidogo nisikuwe mwekunda ndio wakati nilitalungulia mama nikatereza
kwa mtu mweusi
nyeusi yenye iko na kukoma na mafuta sasa napima kuti yako mimi nashughulika lakini iko tu ngumu achipite hii mwingine msika niliona na shakata biko helio njo makiki nisema yake tu kutsura makiki yangu njo na kusumbuka angalia yangu kwa sawa sika ati lakini vyako ni vya kidogo kidogo biko helio makiki yako ndio ukisalo unazitsura unakata vyako unatengeneza vyasema chipiti unaenda kama na rengi utembea vitafanana na vyangu.
ndiyo
Mungu alikilara haraka kule mbinguni. Na babake Chipiti akaniambia na niko na mimi na staff yangu. Nilijua kake mtu anaokokaka Chipiti hafaki bashirati na aliyezaliwa na Mungu hatende. Na mie nikachiamini kikuse mtu anaokokaka ili asitende tena nini.
zambi, zambi.
Mbele tulikuwa watenda maovu.
Tukakuwa na imani, tukatoka mubujinga, tukabadilika. Sasa tena leo ni sharatike ai. Paulo atimie njo mtaangalilia yako. Njo nini ndajikuta kweli kweli, ningeliendelea na vasika vile nilizoea kako na gisi tulikuwaka. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye alituambilia kama masomo na tuko msingi mane sekondari. Ati kipite vipande vishuke, mimi sitika ndakufaka na shida, sababu raha yenyewe mimi napataka mwanamke. Sijui kama Mungu alitengenezea kanini, alitengenezea kiki yake meua. Na après 3 ans akakufaka. Tusha muzika, alikuwa anatumika ku ile wakati kusite pale ku hapa nini Butembo. Après chiki akakufa, tushamuzika tu, nous avons l'avons oublié, mimi nakumbuka jina yake hapo. Na alikuwa rafiki yangu. Probleme gani? Na wengine basikia wetu tulizoeaka kwa bani kuona shwake tulikuwa tayari tunaweza jisaidia mili kisha tusumbua. Nikasema jiniana kabisa, roho inaluma na mimi na regrette. Nasema vraiment Mungu natukatazaka hichi chapo cha Yesu, ndakufa kumsalaba na sipendi. Ndachi musika vraiment mkisha mtengeneza bi unamchora, unatengeneza mwili yake na nikokota. Kisha uti nini? Bagarso nabambia kurésister contre le péché, ça nous a fait du mal. Wale mimi. Na chechili niponeshaka. Bali niambia kitu kimoja. Aliyezaliwa na Mungu mwenyewe ameokoka hatendi na nikajua kweli sitafanya dhambi.
Zambi tena.
Na sana niliona kawele Paulo ati mbele njo nilikuwa kama mkali mwenye jeuri na muovu. Kisha mimi nakumbuka Davidi atimie maneno ya Mungu nishafanya mwenini wimbo wangu.
Wimbo.
Soma verset 92.
Psaume 119 92. Kama sheria yako isingalikuwa furaha yangu,
Singalipendaka amri zako Mungu.
kama ningalipotea katika tabu yangu.
Kumbe nishakufa mtabu ya mazambi. Mie chipiti hapana wewe, kama wewe havikuogopesha sababu ngali hai nuko unafanya mazambi. Moi j'aurais déjà été enterré. Je serais déjà kama une squelette, unajua fasila iko nguvu. Une squelette. Soma 93 sasa.
93. Sitasahau mafundisho yako kamwe, maana umenipatiza uzima nayo.
Ile mafundisho jenye konacha tena bila kuwa namna gani?
Ninakuwa mzima.
Kisha nisahau niende kuwa nini? Francais nini? Une squelette. Kumbe sasa nishakuwa bongosho, kinywa shafungulikana, meno tu ishakuwa msanduku orshe. Siwezi nakatala. Sababu amri za Mungu ziliniambia usisharatike. Mungu alisema nisisharatike, naona gisi masika biko vipi.
Alijua.
Alijua ke na roho na puka puka kanishona mbunda. Minona nalitema. Minona na mnajua yenye watu wanaona mwingine kabisa niambia ona kisi kuna tembea. Yaani konona mtu nyuma anasema tu. Sasa tu kitu sasa vitu wenyewe Mungu alivitengenezaka vituambie. Siku moja nikafika mparcel ya mtu. Mimi nikaona kisha shatia maua mzuri. Njoo nikampoza kabisa, pourquoi ulitia maua? Ati mimi napenda mtu akishafika mparcel yangu imupendeze. Maana sababu imenipendeza ni bebe. Mama unaenda katakata mauti, mimi sishanipendeza, sio sababu nisipendeze mama nazikata zinaenda kwa zangu. Walikuambia mzikupendeze chipite.
Uzione.
Donge mimi na mbunda msika ikupendeze. Haitakuwa yako. Na parcel ya watu sababu imekupendeza mbona kwa yako? Unaona mbindi. Kiuno baba ikupendeze. Mimi hapa kusema inakuwa ya nani?
Inakuwa yako,
Unaona matrembo nikiguza kwa haiko ya kuguza kwa ni ya watu. Vikupendeze mimi havitakuwa vya nani?
haviko vyako,
Enda fika mparcele watu unaona salo kiti ya mzuri sio nikala mwacho mimi utasimama na viachia mwenye jinavi.
ndio
Vyote venye tutapenda havitakuwa vya nani? Vyetu.
havitakuwa kabisa.
Njoo mie chipite mimi najikumbukaka. Acha nipime kusoma mfrase, unajua frase nao wengine walitamkiaka wengine washatuwazia sababu na hatukusomaka mingi. Ati si ta loi nul fait. Sasa na frase ni itakuwa ngumu. Si ta loi n'eût fait mes délices. Délice, dictionnaire français, Petit Larousse, anatuambia ati délice njo raha ya mkubwa sana, hapana raha ya kawaida. Donc la joie qui est accentuée.
Donc hii amri zako hazinginiletea karaha. Je n'eusse juste alors péri dans ma misère, ningetepoteaka. Rasaka wengine wanapanapanaka mili yao, wakishona mwili namsumbua, ashapenda anasumbuka. Mimi najua sifie sasa, unaenda lala na garso, ni raha yako, me unachifanyaka na wewe nuko conditionné, ushapenda kitu fulani cha walikuonesha chikufurahisha, mimi hawakusema ni ruhusa kwa kufanya uasherati garso. Basika mingi banaribisha bubekera hapo chinacheka mimi nakashirika siwezi oa msika mwenye hana maîtrise de soi mbele ya kuchunga bubekera yake. Que tu sois belle, fils digne de riche, ukwe msika wa mzuri, ukwe na matema ya propre mbende na kuiona kabisa na watu wanasema ndio. Sasa naona ke bashakuchezea. Mimi nasumbaga mikono yangu mbili na sema Mungu mwenye hana maîtrise de soi huyu, mwenye hajui kujua ke amri zako tungelizifurahia, kumbe tusikufe. Sasa na moto itampataka umufie. Mes chers amis, kuko vyenye Mungu mie sana nakumbuka na sasa hapana. Na wengine watu wananiintimida kama ile mnifundishia kutapataka probleme chipite. Mwari kufaka zamani. Sisi amri za Mungu ndizo zingali nanichunga.
Ndiyo.
Kama hazingeli nichungaka, kumbe nishafanya nini?
Nishakafariki.
Njo babake Chipite kunijulisha hii maneno. Sitamsahawaka. Mimi namsumbia kashapo. Nete baba, sasa mimi namkalikila. Kama wengine watu wanasema acha ni nini? Nete mwishimu watu wanacheka discussion tulikuwa tunasikiza wengine bagaso bagoma, ati babako anajitapatapaka ati yeye ni mtakatifu, anajitapatapaka ati ambu yeye eko na franga, ambaye alisemeka kulubatizo fasi fulani, eske kile iko chiburi. Ha. Kwa vile vile viliponesha kanjo vile. Nasema na konta kama patro hapa Butembo, mimi naona beba nushisha pombe, nishabaona. Tena na biko na franga. Nishaona mapatro hapa Butembo, bashirati na niko nabaona. Mimi najipoze question, franga hazipatikana kama watu wanazitafuta zinakuwa di aliwazaka kuzichunga namna gani na hapendi kufaa kwa shirati. Tena naniambia tu bwana nisome chisomo na mimi naona kemu zambi biko na nikokota baseka na baseka wananituma kwa watu na watu wananifika kwa unawaza nini kule fie na kule sasa mimi na habaya nituma tako mgarso na habaya nituma kwa musika mimi mwenyewe kwanza majaribu mbunda watu shaniambia kitu matema watu shanikumba gari nerebwaga zamani.
Moyo zamani
Mimi na comprendre vraiment kusi maneno yenyewe waliniambiaka ilipenetraka chambo cha mlondo. Fundisha mtoto na ngali mtoto hata bisawaka hata nini. Siku moja babake Chipita tena ananifatafata hautatumika kwa makazi yangu.
hata kama
Na uko nile ubishi. Ah. Mimi nilisomaka Biblia sana zaliwaka na sijui Biblia kama nini. Mwalimu yake ya kwanza ni nani?
ni wewe baba.
Ujitubuko kunipatia Biblia na ujitukane ujilapize, sababu mimi ushanipa Biblia na tena haungenipaka kumbe leo kumbe nishajikufia, kumbe ningekuletea kama problemi mingi kisi mimi najionaka na ubishi yenyewe niko nayo, sababu mimi najijua muubishi population, mimi najijua kene niko na lokanda. Sasa mulo lokanda lote ningekuletea baba Kichipiti siangi nilaniki ubie, kumbe nishateseka, ubie na dunia na neua na zambi yangu mie mwenyewe mwili yangu yenyewe Mungu alinipatiaka yenyewe kutoka mtumbo wa mamangu ingi nifepeleka kwa baraka mimi nafanya nini? Na soma tena wakasenya watu wasikilize.
Nona nonandi.
92 na 93.
Kama sheria yako isingalikuwa furaha yangu, kama ningalipotea katika tabu yangu, sitasahau mafundisho yako kamwe, maana umenipatiza uzima nayo.
Ile mafundisho yenyewe niko naacha mimi nakuwa hai. Alors quelle joie. Sie njo batangalili yako tudumu kujionyesha kama mafundisho ya Mungu ni furaha ya dadi inatochongaga kunini kuzambi inatusaidiaka sana na batavioneka kwa nike tunavifurahiaka.
Yetu kuzambi wagine yake kushie.
Iliacha dumu chipite ukishapata vyenye Mungu alikufanyia kataba kupiga lingolo na makofi na kukutsamba ule uko maiti maiti bakichamba sio kufa zamani kama amri za Mungu hazingekuwaka.
Aye.
Na pale chini alisema nini? Kwanza kwa kingine kitu kimwe msomo sasa 19 tutochisome di mtusome kabisa.
Ndiyo.
Boko baba bashakasirika kwele milondo sababu washashindwa kufuata vya Mungu vinabangalia kule. Soma verse 94.
94.
Mimi ni yako, mimi ni yako uniokoe, mimi ni wako uniokoe.
Vile haiko taka, iko Kiswahili.
Sasa kuko utaka kidogo.
Unajua Maswahili zinakuwa si Swahili yetu ya huko iko motaka na yao iko motaka, ni unataka terme propre kabisa, uko taka kufuatana na Maswahili zetu. Nini?
Mimi ni wako uniokoe,
Mimi ni wako unifaridi.
uniokoe, kwa maana nimetafuta mafundisho yako
Endelea. E Bwana Mungu niokoe, nishapenda mafundisho ya gani.
yako.
Tukishuka ni maverse. Twenda kwanza kwanza polepole turudie kule nyuma. Sababu nina jua ke watu bataenda lilia mvetanda wanasema mio mie. Hiyo mie. Hiyo mie. Soma kwanza verse 11.
Saa 11 inasema, nimefanya shuhuda zako kuwa urithi wangu daima,
Maamri zako njo nini? Njo urithi. Wengine wako nagombania vitaka huko. Mwingine mtu aliniambia kabisa, babako atakuima kulari yako sababu kumtia kwa ubishi. Ni lari yake ni nini kwa ambu ni urithi. Ndipo amri za Mungu njo nini?
urithi yangu daima.
Yangu nini? Ningi kwa nilikuwa na grafri yangu mlevi pombe na kushamtamu wa trofa na niko pale tunafungula kinyo tunaingiza mnini mayai chinyanganga. Alitosha franga pombe wapi? Za babake. Donge franga baba nazo ni nini? Nijaribu kusie kule tufanye nini? Tukwe wapumbavu. Franga za baba zinacho nenda bebesha mamimbo ovyo ovyo mkarti. Bombaraka bunakumaliza. Watoto wakomerse biko huko wazazi wao washa regrete kuona kama balikuwa kana franga nini, mtoto kunyama ya pori mlevi siri mlevi na kupasula makiombo pasele hapo. Mwingine anabeba chuma, mwingine anabeba makiti mnyumba, mwingine anabeba television. Television babake. Mimi kama habaki na television kibeba nini? Atabebaka na vizunu, makazunu njo nini?
Makiti makasonga
Makiti za makasonga. Atabeba na cha kusongea yako. Ati basi mnipatie ngodolife. Kongodi basi. Sababu vikiti viko mwanani.
mwa baba yake
C'est-à-dire na lare za wazazi yetu nazo ni nini? Ni sumu ile mauriti zinajaa wengine mafamia wanapigana masasi. Zingine mafamia mauriti zile zinajaa wanakonsana mepanga wanapatiana na masumu. Mungu anatuambia kichipite. Amri za Mungu ni urithi yako. Sababu kumbe ameshakufa sababu ya franga za nani?
za baba.
Ningekuwa nishazekewa kwa 93 kwa 94 na wale basika beba walikufaka. Urithi ya babangu kuna valeri gani? Kusema mko mtoto wa Kalmel, sitafanya nini? Que ça fait? Combien de fils de commerçants je connais ici à Butembo qui sont des plus fous, des plus mauvais, déconsidérés, sabotés à cause du péché. Déconsidérés, déclassés, mal estimés, sous-estimés. Niseme kwa français kidogo.
Natamuka sana lakini mimi naisikia kabisa naleta pilipili moja hivi.
Ah, nikazani. Ile butamu ya pilipili. Mtoto wa patron mzima anashindana na mashindoki muposhe mfuko tinanuka trava lotra parce que c'est un garçon sale. Alipata bahati mbaya kuzaliwa na mtoto na baba tajiri na kuwa mbwa mwitu, na bibi yako anaregretaka kama aliolewaka na wewe sababu gani?
Na baba
Na watoto wako wanaregretaka na unaona botea babako wanaona kenjo nyama pori sababu alipendaka zambi, na zambi inatokea sababu gani? Alipata franga za kuchezana. Mwajibide ni kwake mfano watoto wa komersa kapakasi na wewe mubagarso bote ba mura yako
exemplaire.
exemplaire chile njo chama nakutafuta kwa TV kapakasi. Sasa niko nakutembelea na wewe sababu nakutafuta kwa sababu kuna mimi najua kisi kinywa kuna inakata sasa kisi sasa kwanza hata soko kupima kusoma verse watu wasikie kisi kinywa kuko proper sa 13.
Psalm 119 verset 113. Ninachukia wenye nia mbili, lakini ninapenda sheria yako.
Unaona gisi ni usomaji yako natamka, rudia na msa 11.
Nimefanya shuhuda zako kuwa urithi wangu daima, maana ni furaha ya moyo wangu.
Sababu zinafurahisha kama ya dadi ya 4x4 kipite tutere. Donc na bisa bila shidika kana sasa mimi nawezaka kuacha washirati kwa baba garso kuna wakutungula kwa akili mtu anakufa na mbaba mwaiko na Prado.
Shabafatabani
Unabufata ba donc niko na esprit yenye niko mimi najiuliza, mimi naangalia ta kadre yangu. Napima kujiangalia na mimi akasikia kama kapakasi na mimi niko bogare.
wewe,
Mimi naweza kujichunga kwa wengine wasika babogara babele haiko babogara ni batu baba.
Iko babele ko nabo badanje dongo nakutana mtu mie matoza ngufu na madefete za mingi sana unakutanaka bajene bashaka shindwa, kisha anaanza jitia kwa magrife mno qui parle de moi super sota, mie niko mogoroso, mie niko Cardozo, iko alama ya kushindwa, lakini kinawezekanaka,
Ni keleo.
iko alama ya kilio, lakini nami si possible, niko na verse moya na mie inanishazaka sana.
Nifungule mwana na mimi nakupatia bwana Lutatu kila siku nishajiangalia kila siku.
1 Corinthiens 6,
Hautaacha tu bado siendelee.
ndio. 1 Corinthiens 6 verset 11. Na wengine kwenu mulikuwa hivi, lakini mulioshwa.
Sasa haitatamka sana sababu akosi hawajua gisi system.
Ningeanza yule.
Acha pale yuro.
Iko sasa ningeanzia kuwiti.
Wiki tena itakuwa pale maana acha kunaye.
Kuanzia kunef. Hamjui ya kama wazalimu hawatariti ufalme wa Mungu?
Habayui kwanza wale tu sababu iko wazalimu wewe.
Ndio.
Habayui tuko na tubacheke.
Ndio, bo hawajui.
Habayui.
Musidanganywe.
Basha badanganya kwa ukikuta kwa mzalimu basha kuwa
Asa utaingiaka. Washerati hauko, wala wenye kuabudu sanamu hauko, wala wazini hauko, wala wakike,
kama uko tu mwasherati pe. Endelea. Ya Maria. Hakuna. Hakuna wewe wanajifanyishaka vya mbaraka wa kike wanaume na wanaume na wanaume wa kike na wanawake.
wala wapiraji,
Wale wewe kuna matsuro na maroho mbaya.
wala wizi,
Wale voleur.
wala wenye tamaa, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi hawatariti ufalme wa Mungu.
So Habajui gisi habataburiti ni bachiru chinacha batadia bwabi endelee.
Sasa hiyo nze njo marto.
Donc nanja visaya vyenyewe habatengaga muriti. Nero kwa kule mubuchiru wako sababu haujui. Udanganywe tu sie tushakatala. Donga weka paka tushakatala kudanganywa.
Si hapa hawataingiaka. Ero mimi niko miongoni ya wataingiaka.
Oro nushajua ke wewe kwa vile ni badanganyi basha badanganyi habafai nini?
Hawaizi ingia.
Rudia kwanza mzasenye tena nitokoleze nini nakusuna tipita pita kuna kusha tatu bariki bwana.
1 Corinthiens 6 verset 9. Hamjui ya kama wazalimu hawatariti ufalme wa Mungu?
Senyeche na chaba na kuwa vile ni sababu habafai nini?
Hawajui.
Mwe wewe ushafanya nini?
Nisha jua.
Ushajua kwesi nikiendelea kuwa mwasherati sitariti ufalme. Na ukikuta mtu ni mwasherati haya fanya nini?
Hajui.
Leo wewe unakubuna bali mtu wa dunia ndio ushajua.
Wache kusifia mjue na nyinyi.
Mjue.
Msidanganywe.
Mshadanganyika. Donge wenyewe washadanganyika ndio washerati. Na ukikuta mtu ashatakuka hajui tena ni nini? Ni tunasahau term. Ashadanganyika. Rudia mwa tena.
Hamjui ya kama wadhalimu hawatariti ufalme wa Mungu? Msidanganywe.
Msidanganywe.
Washerati wala wenye kuabudu sanamu. Hawa mama yetu wanakuwa pale kwenye Maria, wala wazini, wala wakike, wala wafiraji, wala wizi, wala wenye tamaa, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi hawatariti ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Vale habayuwe biko mubuchini.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa wosha yuwe. Ngaruti verse chini kuna babio tidie badisi ayuwe. Ni hamu ya yuwe.
ndiyo. Na wengine kwenu mulikuwa hivi
Abuna musiba sie tunakapakasi tulikuwa mwile seri. Na mwingine mtu alituambia na tuko naweka pakasi atika pakasi kwa kweli kuna pia chipito tushokoka acha chipito chisomo. Kapakasi kwa cheko Mbona niko na landa na tuko na zero mendre.
fasa fasi
Na mimi napenda sasa nakuwa nasema naona utakuwa nasema nilikuwaka hivi.
hivi,
Hapo sababu habajui biko nawaza ke hawezi toka mwile hivi ya zamani.
ndiyo
Soma ile verse shuka. Una wengine wenu
walikuwa hivi, walikuwa vile walichiwezaka washakachetoka, lakini mulioshwa
Wakati walioshwa wakatoka mubulevi
kacha uasherati,
na kusimama mbele ya sanamu ya Maria, endelea.
lakini mulitakaswa,
Sasa walitakaswa wakatoka mwile hali
lakini mulihesabiwa kuwa na haki
tena wakahesabiwa kuwa na haki, wakatoka mwile hali.
katika jina la Bwana Yesu na katika roho ya Mungu wetu. Na mimi ile mimi nafikaka pale, mimi nasema asante kwa ile ujuzi. Singalijuaka hii, pengine ningelikuwaka na roho ya uvuguvugu, lakini nimeshimama imara. Mimi nasema hivi kupitia haya ninayoyajua Na hii yenyewe nimefunguliwa, maandiko yamenipatia akili.
Akose siko tena saa wale wenye hawafanyi tena bashadanganyiwa, mimi nishajua ndio niwaoneshe ke mbadi na mimi nilikuwaka,
Hawajui. Ndio. Hivi.
nilitakaswa, nilioshwa, nilisafishwa, nilomikere kwa bagarso haibiyue inasikiaka vya tuko nasema hapo chipita niko nasema ni garso iko staff. Mwingine aliniambia ati ndio kujivunia ke ushaweza ni nini? Sina unajivunia kushindwa. Wewe uko unajivunia kushindwa na mimi nitakuwa najivunia kufanya nini?
Kuweza.
Alors, sasa pourquoi mimi nashukuru hivi vyote? Sababu kumbe nishakufa zamani. Niliurithi yenyewe niko nayo na jima hata kama ukiona niko napita naye. Msika mwali niambia ati garson atesaka wengine wasika. Wao watu vishe pale kuongo tacha meru inaishi. Si tu bagaseka batona bibi yangu. Niliambia mwingine mbaba mwani kama mimi problem yenyewe bagarson mnatesaka ba bibi yenu. Huyu bibi yako mwenyewe uko naye pale siwazo tunampendaka wewe peke. Kuna baba alimpendaka mbele yako na kuko venye katalaka kakuitika wewe haujui. Donge kukupenda haitaifaka bibi, haitaishaka na wewe tu bibi siwazo tu mzee garson. Nitima nyumba ziko na gawanyana huku sababu mubaba alienda vumbula mwingine amseka mwale penda anakosa kama fenix na Mungu alivumbulaka sana lungisha watu na njaba mbili atakayetenganisha anajua kutenganisha iko akasema ati tena Queen Roho una ahidi nini? Ati mimi na ahidi huyu itakuwa mume wangu, nitampenda, nitamtunza hadi mwisho wa maisha. Anajua ke kutokea kwa wengine venye utapenda kana ile amri na komiti kweli sio shapenda yeye fulani.
Ehe.
Sio shapenda kapakasi nuko mwako.
Ndio.
Sio shapenda na chitswa vinuko mwako. Na ngondora sio shampenda. Na ushaambia Mungu hata kama nimependa ngondora na chitswa, lakini nishasema mbele ya Mungu ndio mapendo yangu haitatoka kwa mwenyewe niko. Ndio viburi vya kujiwazia kama niti mimi nakwambia hatutachoka kupendewa hata kama nena runga.
Naye
Lakini kumbe nionyeshe bagasoni kumi nitadumu kujionyesha. Na mwi kudumu kujionyesha, tuoneshe watu wenyewe wanasema hawatawezaka keto limefanya nini.
tuliviweza.
Sasa turudie kule kwa tulikuwa. Ndaonesha pale kitu kimoja. Paulo anatuomba tuoneshe watu yote. Donc tunajirecommande à toute conscience. Anja nianje soma Wakorintho ya kwanza sura 4. 1 Corinthiens chapitre 4 verset atukamate mara moja 2 Corinthiens chapitre 6. Akosi njoni tatulumira mbili. Verset 3.
2 Corinthiens 6 verset 3. Tusiwe kwazo hata kidogo katika maneno yote,
Tutafute tusikuwe kikwazo maneno yote.
utumishi wetu usilaumiwe.
Mtumishi wetu silaumiwe. 4.
Lakini katika kila neno tukijipatia sifa kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi
Simama. Katika maneno yote tunajipatia nini?
tunajipatia sifa.
Soma hapo usabi na pose question sikuwa kama una ambo nini?
Katika maneno yote tunajipatia sifa kama watumishi wa Mungu.
Kumbe unajipatia sifa tu kwa mtumishi wa dadi.
Wa Mungu.
Si français ati nous nous rendons à tous égards recommandables. Tunajionyesha ke tunastahili kukuwa walimu. Ndio mtu akikukataza vya pano sio pourquoi, nitakuonesha pourquoi. Kipiti atakuwa na vya kusema. Utajiopposer, je me recommande à toi. Na ingine verset, nous nous recommandons à toute conscience d'homme, kwa kila mtu wowote akuwe nani. Siku nita Dr. Mundama watu waniambia kuna mtaia ni ile parmi watu wenye na jirecommande kuye. Nikitana na maire de la ville iko parmi watu wenye wanapaswa wajue ke Chipite iko Butembo. Ati nini? Évêché inajua ke niko hapo. Wazamu wanajua ke niko hapo. Wale niambia nijirecommande kwa watu. Tusionyeshe kwa watu ke hivi vya Mungu vinasikilikaka na vinakuwa kutabu wanakukutu kwa mura. Siku moja mwingine aliniambia Chipite si kuona kuna sunza sunza mwavini. Sasa zote tu ni kicheko.
Unakwambia mwamri za Mungu zote ziko na mimi natembea kwa vivi kama aziki kwa kumbe nishenda mkaburi. Hii avenue kuna mimi chirukani mimi natoka Matanda mpaka kupale Michel. Si sababu amri ya Mungu alikuwaka. Kumie we kama uko natembea kwa chenye chiko na kuchunga saa moja. Mimi chenye naniponesha. Tu ushingire Mungu nimalizaka. Kisha ukipenda unakatala, je vous informe. Kuku bwana moto nyiko na kuwe. Siku moja niliambia bagarso ba moyo. Eti mshiulize Mungu anachelelia kama mtu sa Hitler Adolf. Kuko bagarso ba mingi abasomaka histoire. Mimi sio vingine tulishitumaka kuona ba, unapima kufanya recherche nikibasomea hapa ku Bible pourquoi la Bible est l'absolue na inastahili kufatiwa. Watu wengine sana wafundishaka kwa mtusoma hata mtu anatetemeka cha kulala usingizi. Ashashangala kama Bible iko problème ya kabambi mu société mais watu na bafanya nini?
Na hawaijui.
E Adolf Hitler aliuwaka watu mingi ku Deuxième Guerre mondiale. Mungu anamwacha, unawaza punition ya kuua uko mmoja unaua watu 500,000, atakupatia malipizi yapata gani?
Kubwa kubwa.
Yana yule malipizi takutosha kuonikala, unasema nileweka watu na ile ushingiri yako nao watakwambia kama sule shingira yako tu. Siku moja unaona mfie mwanasha kwa kolera chimene naona Mungu ni mtu mbaya. Vraiment basika ba mingi banasharatika tu mie ndio maana kwa tu na problem sele diarene kona ichicha chakula medonda bisha kwa kukinywa ati na kukunywa vraiment jus bure kipita kisa mtu Mungu ni wa mapendo. Siku nisikia kabutamu na ule bwanako ile butamu mwenyewe Mungu hakukwambia katika mbali, alikukatalaka tuselonge, alikwambia ningine butamu mingi kwa mbinguni ukikataa. Shukuru na diare yako makuna ninigia tu sitoko tu barabara tu uko na nyamba kwanza damu sababu walikuambia kukakatala kusikia. Sio na wazo tena mabongo unaitika ke ni kweli. Ukishanja diare damu na vidonda viko munini unige kunya nojini kunya jini kinywa na kwa vidonda ati pourquoi wengine papa steri kurekia wananiombea wananieleweza tena kunituliza roho ndio wanakutanganyaka siko na diare sababu hakusikiaka vile walikuambiaka.
Mkinywa.
Kauchiwa na katia mkitanda kwa mtu mzima wa miaka apati iko na watoto tatu. Tena unabazalaka mubaraka sa respect mbele ya wazazi yako. Uiwe tena na moto sote ndapo zote. Mungu Bwana upendo tena bwana bwana lero lero. Sababu ulikatala kusikia sababu nakwambia msideta kunyambizaka. Sasa na kuharisha unanjelewa. Fille garçon kuambia atakuwa na beauté apata gani? Moi jamais déjà vu de belles filles. Kadri yako kenyewe kana kuambia kati chipita anguka. Ndio unaona démarche na salamu yake mafoseti azo peko nakosa kama muende guza mwanzo za kulitema watu. Naambia mikono yako tengeneza gusa kwa wengine wetu. Na wengine mnikala tena hapo manyumba tushikala na kwa mahoteli na watu nafika kwa Mombasa. Kwenye watu hawatakuwa na wako hotel, unaona baseka na kikala kwenye huko mpindi. Unakosa kama iguzeko. Unaona kifua maziba yake kabisa yenye na security ya propre. Unakosa kama uende guza kwa unaona Mungu atre, Mungu atre, Mungu atre. Unasimama kukiti una... Mais avec tout ça tuko na venye tunapaswa ambia jeunesse, tunapaswa ambia bababa. Kuko vitu vingine kunatokea mbele, problem itakuwa ya mkubwa, na ile ya mkubwa tuko na tatumika kitu kimoja. Paul ati tunajionyesha kwa watu tuwatujue, bajue kama tuko aye. Alisema na kingine mu 1 Corinthiens chapitre 4, 2 Corinthiens chapitre 4 verset 3, 2, 3, 1, 2.
2 Corinthiens 4 et 2.
Utafika hata ku 3.
Kwa sababu hii tuna utumishi huu sawasawa tulivyopata rehema, hatulegei,
Mie siwezi regea kapakasi kama watu wanaregea, sie tusifanye nini?
tusiregee.
Sababu ni vitu vya furaha yetu. Najua mimi sitembee mdunia. Ukiniona chipita niko natembea. Si ay, phrase tena inakuwa nini? Si n'était quoi? N'était la loi de Dieu, le salut de Dieu, les recommandations de Dieu, je serais déjà perdu.
J'aurais perdu ma vie. Ningelikuwa nishakufa zamani. Njo musika jana kupenda bwa kuletea shida yote. Ah. Maisha ya batu yenyewe siko na hii haiko tena yangu. Sheria ya Mungu ndio inachunga na wokovu ya ndani.
Ya Yesu Kristo.
Njo huyo ati hatuwezi perdre courage sababu haiwezekani. Shuka.
Lakini tumekataa maneno ya haya yaliyofichwa,
Cha kwanza chenye tunakatala maneno ya haya yaliyofichwa. Cha pili,
wala hatutembei katika hila,
ile hela tushikatala imerudi.
wala kuchanganya neno la Mungu na uongo,
Hatutaki kuchanganya mu vya Mungu hapo nini bongo, kumbe tunakuwa droit.
bongo,
Endelee.
lakini kwa kuonyesha wazi maneno ya kweli,
Vyenye tuko nafanya basi tuonyesha nini wazi maneno ya nini ya kweli.
wazi ya kweli, tunajionyesha kuwa na haki kwa dhamiri ya watu mbele ya Mungu.
Tunajionyesha nini?
Kukuwa na haki mu mazamiri za watu mbele ya Mungu,
Tunajionyesha kumazamiri za watu, zamiri ya Kapakasi juu, zamiri ya PDG Kamgali juu, zamiri ya bapatro bote ba Butembo bajue, zamiri ya bakomersa bote bajue, zamiri ya bazamu bote wafanye nini?
Bajue.
Ujionyeshe kuzamiri ya banganga bote, ujionyeshe kuzamiri za watu ngapi, za bafie bote. Mwingine mfike moto, mfie moto tulikuwa tunacheza naye, tulikuwa tunazungumza naye atichipite, lakini ungalikuwa tu msherati, kumbe kutumbani sana. Ati wewe unazungumza soko pastor, ati wewe unazungumza na mtu na kuvya mwili yake yote wazi. Ati vraiment unaweza kuniambia ati mazibangu ilitengenezwa kwa mzuri, nisicheze nisiti yake mapumbavu baicheze kwa sababu inakuwa vile. Ati unasemaka vile pourquoi? Niti nikikusomea mavesi mingi ziko mu Biblia. Mfalme Solomon asali na bibi yake anamwambia ati maziwa inanivutia, machafu yako inanivutia, miguu yako inakuwa mzuri mviatu. Niti kweli sana kuna kuona pele sana niliona chile chato cha chivaa. Uligusa roho wangu. Ati ndio mama unakuwa kawazi pourquoi? Nisiba mingi wanapenda kunyang'anya. Si hatuchanganyake kweli na nini?
Na uongo
Hatupendi maneno ya hela.
Ya kuficha
Ficha ficha, ndio nakuambia kawazi, ndio nakuambia usikitikia kile maziba yako ndio nyinyi nakupatia ka valeur. Wasiga sasa wanakuona wanakushangalia. Sasa naona kiuno wako wanasema tala bote. Sasa naona kiatu mgulu wanasema ndio. Kisha una permettre mkere kwa mgaso akuwe na choo vyayo mikono anaenda fanya nini?
Na hiyo niko wazi nyingi nyingi,
Hauna ruhusa na babako. Oro Biblia inasema timutsika ili alale na baba yake pour la première fois, sababu ni kitu kitakatifu.
alala
Alikuwa na ruhusa na nani?
ya baba na mama yake,
Na nani? Mie chipite siku ndakuwaka na wao, sababu sikutokaga fasi ingine, nilitokaka mu relation yenye babangu na mamangu walipendanaka, sababu ni kitu wabo che balinipatiaka. Enombe ile siku babangu anafariki, ati Chipite leo amepewa ruhusa kufanya tendo takatifu yenye ilitengenezwa na Mungu wa mbinguni ili tujaze dunia na watu wajifurahishe nayo.
anayua
Wewe garçon, combien de fois tu as fait ça? Hata babako haokoki, kuna droit ya kujua ati Chipite leo amefanya hiki kitu.
ni danger,
Na kunivo watu akisoma wanasema mbona niambia na watu. Sema unaniona leo mimi nakia simama hapa. Nimevalisha musika ruswini na musika tinisha chubili anavala vrai koti na cravate kushio. Tunataka ambia sie ke leo ni danger de mort.
ni danger.
Ile ndio ma decision zenye mimi napenda maisha yangu. Na wengine wakasoka kama bashia vishindo, banione yake vyoko. Tusirekomande kuma conscience za watu. Bamizilima baelewa mbo bochipite bate. Bakatoliki baelewa bochipite bate. Batemwe de Jehova bajua bochipite bate na tuprouve. Tusikuwa nasema tu mkinywa hivi na hivi. Njo sasa tunajirekomande, tunarejeter vile vitu yote, turudia mude.
Verset 2, 2 Corinthiens 4 verset 2. Lakini tumekataa maneno ya haya yaliyofichwa,
Tumekatala maneno ya haya yaliyofichwa.
wala hatutembei katika hila,
Tunakatala hela.
wala kuchanganya neno la Mungu na uongo, lakini kwa kuonyesha wazi maneno ya kweli tunajionyesha kuwa na haki kwa dhamiri ya watu mbele ya Mungu.
Tunajionyesha na haki kwa zamiri za nani?
Za watu
Kumbe watu nabo mazamiri yao zinajua yao chipiti hata kama weko vile, kumbe tunawakovengre na weko nakatala, tunajionyesha tu kuzamiri yao.
Mwingine mtu atinafsuna nataka mtu tibo. Sa Dr. Mundama watu wanamtapa wengine na siku sasa tunafanya nabo madeba. Yes, pourquoi mnataka wale kuhusu Marose Croix? Sa mnataka muniste, pourquoi mnabatayaka? Donc nyinyi mshabona njo mwisho. Nabo ni mafilosofi za biko nabo gisi na sisi tuko na zetu za Biblia. Tena habana cha kusema kwetu, nikiwaita ku radio, nitiwakuye. Eti mwende mwita radio tuvene ku radio public tu suivre ndajifunza na mie fraction mwe. Hata kama na tukangalaka mwa mna gwala gwala taisoma. Bakuye ndale pa chipindi. Nabo kama mimi najoke biko na franka bakuye tu prouver. Watu habaitikake débat. Wanapenda tu kudanganya watu na hakuna wengine watu. Siku moja nilienda conference ya Baruzi Christian pale. Mimi niko nasomba kidole. Mwa mkubwa wao anakatala kuitika kidole yangu. Erezema mwe alitoka kwa mwali kwa nafaa conference ya ni juu. Kaitika tu pourquoi mnaacha ule asiseme mtu sasa. Non, nous avons le droit de démontrer pourquoi tutajirecommander kwa watu. Hautapimi sitaki unifundishe nitakujirecommander kwa conscience yako. Français sema, nous nous recommandons à toute conscience d'homme devant Dieu. Mbele ya Mungu tutajionyesha, Mungu anatutuma tujionyeshe kunani?
Kwenu.
Kwenu. Trois.
Lakini kama ikiwa habari njema yetu imefichwa, imefichwa kwao wanaopotea.
Muko vile sababu mnapotea. Muko vile sababu mnapotea. Alors c'est pourquoi niliwaambia chenye chiko natesa watu ni nini? Tuangalie walimu. Paulo yeye ati atajionyesha kwa watu ke haiko. Akasema kitu kingine ati mbele nilikuwa hivi, leo niko hivi. Akasema na kitu kingine ati no. 1 Thessaloniciens 2 verset 10.
1 Thessaloniciens 2 verset 10.
2 verset 10.
Ninyi ni washuhuda na Mungu vile vile, namna tulivyokaa katikati yenu ninyi wenye kuamini kwa utakatifu na kwa haki pasipo laumu.
Ati na nyinyi mko washuhuda na Mungu naye ni mshuhuda. Vous êtes témoins, et Dieu l'est aussi, que nous avons eu envers vous qui croyez une conduite sainte, juste et irréprochable. Kamata chapitre 3 ya des Thessaloniciens.
2 Thessaloniciens 3
Unisomeye verset niko pale ya Butamu kwa sababu tunatafuta kusaidia watu. Se
3 verset 7 inasema, sababu ninyi wenyewe munajua namna inavyowapasa ninyi kutufuata,
tuna mona iko deni yenu kutufanya nini?
kutufuata.
Kapakasi tufikishe watu tote. Mwenye hataki kukufuata na mwenye
Unajua
katale uitike, tunatafuta kukuelewesha utufanye nini?
utufuate,
Narajimista bafata iko deni, tutakwambia tutofate. Ni vile tutashurutishwa utofate.
masurutisho,
Endelee.
kwa sababu hatukutembea pasipo utaratibu katikati yenu.
Chechi konacha tunabomba mtofate na nyinyi mnajua kisa hatuna kwa desordre. Na kama uko putsu putsu, usiambie watu wakufate. Mimi nikishaangalia kesi na taratibu, ni taratibu ndio nyenye kwa niko naambia watu fulani uko obligé unifuate.
Niige
Niige na usikilize vile nitakuwa nakuambia.
na mafundisho yangu ikuwe yako.
Kwa yako na uitike. Rudia tena kwanza verse ya walitiaka vitabu wa Swahili au si kwa Swahili. Ya mimi na Zanzibar mimi naweza sema nisoma.
2 Thessaloniciens 3 verset 7. Sababu ninyi wenyewe munajua namna inavyowapasa
Kupasa ndio kufanya nini?
ni mérite
Mérite tena haiko. Tena mérite inakuwa nini? Kustahili. Kupasa, kupashwa. Donc ni obligation.
obligation. Ninyi
Acha nipime kusoma mfrançais. Vous savez vous-même comment il faut condition, il faut nous suivre, nous imiter, nous écouter. Ni deni yenyu kutusikiliza. Ndio mtu ananiambia tukuleta hapa par exemple Dr. Mundama pourquoi Mundama yeye hana colère na mimi. Wewe ndio unatawaza vile. Watu wanaendelea makonflit entre mtu na mwingine na mko naye urafiki. Sasa watu wananitaka kwa radio unasikia mimi nakashirika kanini. Kisha wanaenda create polémique kwenye haiko. Sasa mimi nataka daktari wengine ndio unaye. Abo satero.
wa
Ni nani?
Iko daktari
Sasa mnataa patron Kalitex. Mwata katala ati haiko patron date.
boss,
Mwana jua recteur wa ICG. Kisha mutasa busijiji na kisha unakashirika. Non, c'est normal, c'est ça. Mais wale watu yote sipiti koko deni ya kusema niwaambie il faut m'imiter. Il faut uniécouter. Il faut unisuivre. Pourquoi?
kwa sababu hatukutembea pasipo utaratibu katikati yenu
Car nous n'avons pas vécu parmi vous dans le désordre. Chenye kitaja tunaweza kuambia watu tusikilize, hatukuishi na nini?
na desordre.
Na désordre. Paulo akasema chingine kitu kimoya na chenye chinaribisha chisomo watu habayaminiaka ke mtu anaweza achana na nini? Na désordre, anaweza achana na nini? Na zambi. Paulo ati mbele nilikuwaka hivi na mimi nataka nifanye mema vinanishinda, me leo nilikoshwa na watu hawatavitikaka. Pourquoi leo chisomo chinakuwa wengine mlikuwa mapata watakuatake sawa na kuataka wanasentir force yenyewe. Siku mwana tuko na débat na Baruzikrishe Beni kuno 93 94 bakanitia kofuya, nikajituma kwenda omba, nikaomba nikaomba près des heures de temps, nikajisentir faible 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 na nikatombe malade. Nikaona nilitumika, nikasentir force ke kwa puissance yenye niliagir contre aye na mimi natumikaka kwa na niko sûr qu'il faut quelque chose de faux. Sa mimi natake ma puissance satanique, sa mimi natake balozi, mimi najua ke mimi naombaka na kuku puissance yenye nitareagir kwenye taniletea na mimi makosa. Jésus alifundisha watu waokoke, hakukufaka kumsalaba.
Alikufaka.
Reaction ya zambi ilimuwaka bakamuua. Na sisi tunajua ke kuku atake, mais tutajirecommande kwa wenyewe habataki kutusikia. Tutakuwa tuko na vya kuwaambia sababu tunajua hamjui. Hamjui. C'est pourquoi Paul alisema mwakta des apôtres. Sie balimu na sie tunajituma kisomo. Tujue hiki kama hatutaweza kukifanya. Actes des Apôtres 14 24 16.
24:16 Matendo ya Mitume inasema, kwa sababu hii ninazobelea kuwa na dhamiri safi pasipokosa mbele ya Mungu na mbele ya watu siku zote.
Eche na just kuwa nakosa mbele ya watu na mbele ya Mungu ni nini? Soma 15. Unaweza anza kwa 14.
14. Lakini neno hili ninakiri mbele yako ya kuwa kwa njia ile wanayoita dini ndiyo yangu ya kutumikia Mungu wa baba zetu, nikiamini maneno yote yaliyoandikwa katika Torati na vitabu vya manabii.
Kwanza mie Paulo mimi naamini vyote vile vinaandikwa mu Torati na mu vitabu vya manabii. 15.
Ninatumaini kwa Mungu kama wao wenyewe wanalotazamia ya kwamba utakuwa ufufuko wa wafu, wenye haki na wasio na haki pia,
Tunashoke kutakuwa kwa ufufuko ya banini?
ya wenye liko na haki na wenye habana haki, waovu.
Yaani kuko ufufuko ya D group, kuko wenye haki, ukikufa na hauko mwenye haki sawa, na mwenye atakufa kiko mwenye haki sawa, kutakuwa ufufuko mbili. Ya mwenye alikufa kiko mwenye haki. Paulo ati alitembea katika dunia na nini? Na haki na kwa utakatifu. Mbele nalikuwa kambandi. Njo atafufukaka mulisti ya wenye nini?
Haki
Wenye haki. Na kutaofufuka wenye dhambi hata kwaka kwani. Na kusana tafuta ufufuko ya wenye haki anafanya nini sasa?
seze. Kwa sababu hii
Sasa kujua ile ufufuko wa wenye haki gisi iko.
ninazobelea kuwa na dhamiri safi pasipokosa mbele ya Mungu na mbele ya watu siku zote
Yaani mbele ya kila kategori karatu watu kutake tuko safi na tuko wenye haki mbele ya nini? Mbele ya wale watu ngapi?
yote,
Na sasa nasema par exemple évêché abo chipitu najiona kama nani? Maana Mungu anadanganya akinisionesha évêque ke niko mwenye haki, kumbe ananichunguza. Na we kumbe unanichunguza. Chipitu nenyewe unajikamata kama nani? Niti ambu nini? Nijizoeshi tena siku ngapi?
siku zote.
19.
19. Imewapasa hawa kufika hapa mbele yako na kunishitaki kama wana neno juu yangu.
Mtu anakatala na kuya. Mwingine mtu anasema sasa sisi tunaweza kukosa kwa makosa, mimi Mungu anajua tu. Paulo alianza kusema sasa ati
Verse 16. Kwa sababu hii ninazobelea kuwa na dhamiri safi pasipokosa mbele ya Mungu.
Mungu bwana hajui kisi niko kwa kosa wala pa.
Anajua jinsi hakuna ndi
Wala kama iko. Kisha sema sisi tunaweza ikosa. Sasa Mungu naye kama Mungu haelewi na ananiambia ati niwaulize mkuye, mkie sema. Mimi najua kwa Mungu sina nini.
sina dossier.
Amba wewe hawezi titangaza vile we mtu huyu ni nyama. Paulo alikuwa nguruwe.
Alikuwa mtu
Tena mbele ya watu na mbele ya Mungu. Na mwenyewe anajua Mungu sababu hamuone. Wewe mwenyewe unajua dhambi fanya nini?
kuya.
Shuka tena.
Verse 20. Hao watu hawa wenyewe waseme ni kosa gani waliloona kwangu wakati niliposimama mbele ya baraza.
Alors, mke aoneshe kosa. Alors, kama hauna vya kusema, Paulo anakuambia hivi, chechi kona cha zambi ni njia mu watu ni nini? Psalm Zaburi za Jeremia 50
Yeremia 50. Yeremia 50 verse 6.
6.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Probleme ya watu kupotea, walimu haweko beba neza simama mbele yao bakwe nini? Mfano ya kufata. Alors chipite kama na mimi sitakuwa mfano nifanye nini?
Wache watu.
Sababu ndapoteza nini? Jeremie 23 23 verset premier.
Ole wao wachungaji
Mungu ati wachungaji viko na problem.
wanaoharibu kondoo za malisho yangu
Njobe viko na ribu kondoo za malisho ya nani?
yake na kuyasambaza.
Njobe viko na basambaza, bana sabasambaza sababu gani? Verset 14.
23:14 Yeremia. Lakini katika manabii ya Yerusalema nimeona neno la kuchukiza sana. Wanazini, wanatembea katika maneno ya uongo,
Problem yenye Mungu kuna shangalia nenda konstateke walimu njobe viko na fadili.
iko wanapoteza watu
Wanazini, wanatembea na munini.
na muongo
Osilo nda walimu bangali nazini, wanaonekana kwa vya kusemewa. Mimi nawaambia hakuna cha kufanya nini. Mwingine mtu aliniandikia message ati chipita mtu mmoja mchisomo mwenye alibeba mimba, mbona hauko na mtangaza? Nitibwa walikuambia mwangali mchisomo wetu au ya tushamfukuza. Ati tushamfukuza. Biblia titukisha tenga mtu problem inafanya nini?
inaishia pale.
Mecheche na chatu tunafuata wakati habamtengake na habatangazie watu mchisomo chabo kyabashamtenga. Kisha tena anaendelea kuwa mwalimu. Hapana. Biblia inasema nini? Uliza walimu wako, mwalimu wazinifu, mwalimu unaweza simama mbele ya watu mwana nijua kukosa kuye wala hapana. Ubi hamuko wazinifu, muko nagombania kuzambi pourquoi? Shuka verset ya chini. Anza 14.
14. Lakini katika manabii ya Yerusalema nimeona neno la kuchukiza sana. Wanazini, wanatembea katika maneno ya uongo,
Sasa kuna faa vile wanafanya vitu vya kututesa.
wanatia nguvu katika mikono ya watenda maovu,
Kisha tunaenda kuta watu wanafaa maovu sababu ya kufanya nini? Walimu biko na wazinifu, wanaacha nguvu mwenye mwenye zambi anafaa zambi, mrozi kwa anaendelea na mlozi anaendelea na mwizi anaendelea, endelea.
hata ikakuwa hapana mtu anayerudi na kuacha uovu wake.
Mimi watu wanaona tutaacha ya wapi na tutenda wapi? Verse 15.
Basi Bwana wa majeshi anasema hivi katika habari za manabii: tazama, nitawakulisha majani machungu, nitawakunywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hawa ya Yerusalema kukufuru kumeingia katika nchi yote.
Aba balimu njo beko nacho zambi inaendelea. Yaani watu wataendelea mdesordre hatia jionyesha kwao. Ukikataa utasema sijionyeshe kwe. Mimi niliambia tu bamuniste ndalepa kipindi bakui. Waache kubadanganya kwenye hakuna deba. Wapolo walifaka madeba kuonesha watu kile kuna danganya watu. Na walimu wasimame mbele ya watu tuseme si mie mtu akuye. Tuitike kama tutaweza wala hapana. Tuache kuharibisha watu. Soma verses Psalm 50. Kesho tuko naendelea ni dossier. Psalm 50. Bakasoma mingi bataribika kwa sababu habatonaka. Verset 16.
50 verset.
Mwalimu wako kama hana cha kusema hivi, umsikie vyenyewe wanamwambia.
Lakini waovu Mungu anawaambia,
Kama unajijua mumuovu hawezi sema mbele ulikuwa hivi, leo umebadilika.
una nini wewe kutangaza sheria zangu
Masheria za Mungu acha kuzihubiri.
na kuweka agano langu kinywani mwako?
Agano jipya ya Mungu ifae nini?
Uiache kuitia na mkinywa,
Useme kuyesu hata uache.
maana unachukia maonyo
Mtu uko na kuonya au wewe mwenyewe upendi kuonye kuko mbandi.
na kutupa maneno yangu nyuma yako.
Maneno ya Mungu na itupo niache.
Wakati ulipoona mnyang'anyi ulimkubali,
Mtu uko na nyang'anyi unamkubali sababu na hukumu nini?
uko mnyang'anyi na umeshiriki na wazini.
Utamhukumu kucha wapi? Wazini unawaona utashiriki na mtu na utufai cha wapi? Hakuna chenye utamwambia. Kisha Biblia inasema mu Mathayo 15:14, ile verse ilikuwa naanza njoo na kwa ya mwisho tena mimi nakusoma soma 14 15 15 chapitre 15 verset 14.
Verse 14, muache wao ni viongozi vipofu, na vipofu wakiongoza vipofu wote wataanguka ndani ya shimo.
Muleke evo ni viongozi vipofu. Rudia mu Jeremie 23. Mungu anatuonya ni Jeremie 23. Unisomea verset 16.
Verse 16, Bwana wa majeshi anasema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakitoa unabii, wanafundisha maneno yasiyo na maana,
Ukiona iko nafundisha vitu yeye mwenyewe hawezi ndio nawe ati usizini tena nazini donge nakuonesha kiko kutokuzini haina nini.
haina asasi.
Unakatala kwa sherehe tipuru kwa mimi na niko nazini. Niliba nguruwe watu naona una acha uliachia nini?
Wanasema maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana.
Ile viko makichwa hapo. Mungu hawezi kufundisha watu wenyewe hawakufa nini? Au wenyewe hawawezaki.
Au
Na chenye kitapoteza watu wa mingi.
kwa
Soma Jean chapitre 5 na nipatie watu quelques minutes après. Jean chapitre 5 cheche na cha watu hawaamini ni nini?
Jean 5
44.
44, Yohane 5 44 inasema, munaweza namna gani kuamini ninyi mnaopokezana utukufu ninyi kwa ninyi, na hamutafuti utukufu ule unaotoka kwa Mungu aliye wa pekee?
44. Cheche na cha watu hawaamini, anapatiaka wengine heshima na mwingine heshima, hatafute wenyewe Mungu alifanya nini?
Anasema
Mtu mwingine nilikuwa niko nazungumza naye ati nuko unaenda sumbua Caltex, unajua kama unapatia upatie heshima njoo nani?
Caltex
Sababu na upatie heshima. Kibu zaidi kesho ni respect pa Caltex. Unajua mmezo Caltex kama ni nani mbele yangu. Si hatugombanie vitu vingine. Wanasema nisifundishi. Mimi sina naye problem, mimi namheshimia ni babangu. Wengine walinitaka kwa matelefoni yangu kama ngaliko mprison leo chipito kiaona. Ukiara kumbe atoke mprison huko nikasema yao. Eske unaweza enda penda wendo na babako niko mprison na unaenda cheko te. Rero. Mimi katalaka. Ambukuye wendreyo. Tunakuwa na nini onesha heshima zetu. Na kwa mimi naonesha nini?
na uoneshe
Donc ninataonesha PDG siku tu mkubwa kule.
wewe
Na miaka yake ni mingi, kuna watoto na miaka mingi kuniva nini?
kupita
Kisha nimuoneshe kene mtoto. No, ce n'est pas ça. Kwenda simama huko na kisha natoka mprizo ça fait quoi?
haifai
Watu kumbe tunaprendre kukuwa na respect. Hata kama ni kilema wanamfunga na unaenda mchekelea tubo. Salama kufunga. Puki alikufa nini kilema? Pourquoi respect na hatutakuwa kanaye? Watu wanapenda wapokezane heshima kwa wengine, wanaacha amri ya nani?
ya Mungu
Nilikuwa napenda niseme kwa watoto wa bakomesa na watoto wa masikini kuuriti. Watu wanacheza na wazazi yao. Watoto wa mingi wanagombana na wazazi yao. Siku mwambie babangu sana niambia ati kama hutaki kuendea kwa vyangu, vitu wangu hauzi kwa huko bure, haustahili. Iko na droit mwenyewe anagawanya urithi ni nani?
ni baba
Na unaenda mtoto anasimama kwa babake ati nipatie parcel fulani na hii parcel jiuzishe kwa yako. Aha. Unasomaka Biblia tena unabeba Biblia unaenda ku Katoliki na kusebeka. Quelle malédiction. Wengine watoto hapa wazazi wao sasa mamake anakufa, babake akiwa mwingine msike na kwa problem. Quelle malédiction wale watoto wako na jiletea. Unajua kisi signifie baba. Mungu vile vitu napenda niseme kwa wapi na watu wakubwa niseme kwa wapi. Me Biblia inatuambia chichi kunacha watu hawaamini wanapatianaka heshima avo kwa nani?
abo kwa abo.
Soma ya mwisho Jean 12. Jean 12 42.
Jean 12:42.
Lakini hata katika wakubwa wengi walimwamini,
Ambo watu wengine wakaamini Yesu.
lakini kwa sababu ya Wafarisayo hawakukiri,
Mtu anajua tu balimu kabatanicheka na runakatala. Watu wanaona vile biko nasema hapa kwa radio ni kweli. Mais sababu pour que watu wengine waseme na wewe endelee.
wasije wakafukuzwa toka sinagogi, kwa maana walipenda vitu kuliko sifa za Mungu.
Endelea 43. Niebe kuna tesa watu wanapenda sifa za watu kuliko sifa za nani?
Za Mungu.
Mimi nawapatia ile 5 minutes muweze kuita. Technicien tena kisha pale utanikimbia kimbia kumbe leo mtu la fois passée mlikataa 20 minutes yangu nikatekaka pale. Leo kumbe radio njoo inajekata. Kwani unajua chile 20 minutes yangu nazo ni za kupeye na mpaka dolari. Utacreate leo directeur kona yoka directeur ro serero serero ro nimeanza ambia technicien hapa ro tuko kuvita naye 0 metre ma minute yangu zilikatekaka 4 fois. Tumeanza. Allo. Fata sema. Bwana mimi verses ziandikake ku karatasi. Mimi nafundishaka vile viko mkichwa wangu. Yeka pakati utakamataka nimero yake atetangaza unakuwa namuomba maverse yenyewe. Tena na wewe uko baba uko garso tena unasema mfrasi unajua kupiga telefoni nefonyanga. Hawezi kamata karatasi kuonesha kile unaviheshimia. Mimi sitakupa maverse yenyewe.
Nimekamata karatasi na mimi nafika
Sikuwa nafika kupale mbio. Bo, me unisikizie hata kama mimi nakwambia vile me kameme ndakuwa naangalia kama tunakupatia zo namna gani, utapima kuona Twitter tutakutumia ma message, utatuita unatubifika unatuandikia message. Hello. Hello.
Iko Jaki Kashakuru,
Ehe, merci papa ni nani?
Kashakuru,
Ulianza ingine jina ni nani?
Jaki Kashakuru.
Aha, nimekuona papa.
Habari za siku.
Basi wote menjo uko tuku radio sema amri za Mungu mjoze tunafurahia sheria ya Mungu.
Na mie nimefurahia hiyo kipindi na nilipenda niongeze verse yangu ya kusoma 34 verse ya
Kapakati fanya mbio Psalm 34, Psalm 34 kasha kulwa tejake.
verse ya leo ambayo inasema
Acha tuisome, tunisoma basi mzee.
34 verset 9.
Soma.
Ogopeni Bwana ninyi watakatifu wake.
ujini na muone ya kwamba Mungu ni mwema.
Awi.
Okay, soma witi ni witi.
Onjeni mwone ya kuwa Bwana ni mwema.
Ehe.
Hiyo verse nilipenda watu wajue, kwa sababu watu wakipima kuonja utamu wa Mungu na uzuri wake, na watatengana na dunia na kila kitu ambacho wanawaza kama ni cha uzuri, na watakichukia sawa jinsi Mungu anavyokichukia. Wataona sasa sawa Mungu anaiona na kizuri chenye Mungu anapenda, nao wanakifurahia kikilizia na kipenda.
Tutadevelope tena ile verse tulitumikaka kupanda 3 semaines tena unafaa bien kusema tuirudilie.
Asante sana.
Lakini Mungu asikusahau.
Basi nimeshukuru sana.
Akikusahau mimi na haiko tena kosa yangu mie vraiment nimemwambia.
Basi.
Allo.
Halo.
Sema.
Mbona ulikuwa wake unataka mwanamke naona mwagake.
Tena mara mingi.
Naona mwagake kutoka kwa mwanamke na mwanamke na mwanamke.
Useme nini?
Halo.
Niko nakufuata useme na bwagaka.
Mwanamke naona Tanzania kabisa naona kwenda kwa mwanamke na nini na mazoea naona pale kabisa mwanamke wa naona kupendeza yeye naona bless
Ndi pale ulisikia somo mzuri.
na mtamani na wewe.
Biblia inasema hawezi runga na mseka kama haukumtamani. Kuko tamaa mbaya na tamaa nzuri. Hautakulaka banani yenyewe haukutamani. Mimi wanasema usiibe.
Sasa Biblia hawana kitu naona ngeweka maandiko ya mwingine Yesu alisema sema ukiangalia mwanamke wa kumtamani utakuwa umezini naye kiroho lakini bila kimwili.
Asante. Kumbe kwa siko mtu wa kusoma kutamani kiroho yenye kwa mubaya njia wapi na kutamani kiroho ya mzuri ni ya namna gani? Sababu kuko tamaa mbaya na tamaa nzuri.
Tamaa mbaya na tamaa ya mzuri.
Na tamaa nzuri.
Wewe unaweza ule mtu azini naye kiroho.
Wengi unajua kisi na nilizini naye kiroho.
Ndakuexplique nti utasoma kama na kuonesha kutamani mubaya kiroho na kutamani mubaya kizuri. Mtu wowote kama hakuna chenye unafanya ulitamani kuita ku telefoni. Utakula chakula yote unakula kunitamani, na mapandalo zetu tunavalaka tunazitamani, na manyumba zetu tunajenga ulitamani kujenga nyumba. Me kuko kutamani kujenga mubaya na kuko kutamani kurunga mubaya. Vyote vyenye unafanyaka ni tamaa, hakuna chenye utafanyaka bila tamaa. Na kwenda mbinguni tutatamani kwenda mbinguni.
Lakini Biblia
Alikuwa anataka kuonesha kesho anasema tutatamani, acha ukamate 1 Corinthiens chapitre 7 itakwambia ukiwaka tamaa fanya nini? Oh, mwana tupatie ile ruhusa ni nani?
Ni Mungu.
Na hautooa msika mwenyewe hukumutamani. Kamata Deuteronomy chapitre 10 tupatie verset yenyewe. Ajue tamaa kama iko namna gani. Deuteronomy. Watu hawajui tamaa. Mimi naambia watu sijivichaki. Mimi nakwambia nti nilitamani. Mimi kuko tamaa mbaya na sitapendaka msika nti na sikumtamani. Nikisha mtamani kisha mimi naangalia nti ibambo itakuwa tamaa mbaya namna gani. Deuteronomy 21 usome verset 10, 11, 12.
Wakati unapotoka kwenda kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako anawatoa mikononi mwako, ni Mungu, na unawachukua wafungwa,
Mwenye nakupatia watu ni nani? Endelee. Unakamata bafunga, mwana kupa bafunga ni nani?
ni Mungu, na unaona katikati ya wafungwa mwanamke mzuri sana
We Mungu anakupatia mwanamke kisha unaona mwanamke ni wa mzuri namna gani?
sana.
Na macho kule fungana.
Uliona,
Eliona benga naona na mwili na mambunda na mganusika naona musigasoki kwa bogari.
ndiyo, na unamutamani, unamutamani na unataka kumtoa kuwa mke wako,
Endelee. Na Mungu achi unafanya nini? Unamtamani. Hautakamata mtu chague mke wako kama hukufa nini? Il faut comprendre la Bible.
haukumutamani
Kama hauyasoma Deuteronome 21 verset 10 ushuke endelee. Kisha mtu ajambo nisitamani. Kuko tamaa mbaya na tamaa nzuri, mimi tutatamani tu.
uze, halafu utamuleta nyumbani mwako,
Utenda kufariji.
unamuleta nyumba yako, ni Mungu ule, na ulianza kutamani,
Mwana kupatia ruhusa ni Na ulianja fariji. Kisha tindawaka na sia pendaka basi. Huko wapi wewe? Jina lako kwanza uko nani? Ulifahamu bako utakuta jina lako grand. Tuendelee bwana.
naye atanyoa kichwa chake.
Acha pale, acha pale. Hello. Haukupata somo kifaa zambi tena ambonitiki cha hauya okokaka. Mwite tungali na senge minite ya balitulimia siku nyingine leo technicien ke barero. Hello. Hello. Sema. Nilienda nana na bakubwa kidiro bakasema bati kulikuwa technicien mwa kwa na jua njoo alikuwa anatukatia mawakati wanatuiba zo njoo wataturecuperer na directeur wa radio naye kama il faut comprendre na technicien. Sie wakati yetu kameme tunavumilia kana sie batuvumilia leo tushabavumilia kwanza ile rongo na tokota karelo leo shadunda dunda pole pole. Ah, ni Patrick Zango.
Ndio baba.
Watu kabiko nakosa zambi yangu ndajirekomande kwa watu yote. Soko Bible ya Bakatoliki na Basebeka na Baera na ya Batemoin. Ok, merci. Sawa, merci beaucoup. Sawa, nilikuwa napenda nikamate chingine kipindi ku Radio Soleil, mnaweza nisikia kuma siku semaine prochaine na nisha kwa Soleil tu siku moja hivi mtakuwa nasikia tu sauti nisha tokea. Kesho ku Liberté 19h40 hapa. Mie nawaza mmenisikia na technicien amenipatia 5 minutes kwanza matabishi, mimi nilikuwa napenda nipatie 10 ya kameme technicien na comprendre directeur tushaonana naye alisema basi iko na regret na gisi ashanikosea na hapendi. Allo.
Na akili ya chao.
Ah, ile pwe nayo ni kitu ya kuzungumzia kwa mzuri, na Yesu kama alimwambia kanini ati siku atakuwa na imani hata endaka tena vile.
Na vile Paulo alikosaka mara karibu mara mbili wakati alichanga wa mkuhani kama mbemba, na ndio wakati alijikuna kila walimpiga kwa nchi.
Una kesho tutasoma ile verset na wewe ile ya mu Matthieu ya mu Acte des Apôtres 23, nimeiona ile Acte des Apôtres 23 tutusomea watu.
Kisha bila kwa sasa na vile vile tena alikuwa kwa makosa watakatifu wote na tena tukumjua ya kila vibaya yako wengi wanafanya vibaya simame bila hizo.
Useme nini?
Kama watakatifu wengi duniani walifanya makosa.
Eh. Eh. Alo? Ah, unafilia yeye na sia kusikia question. Uiandike mu message ndisoma kesho. Mes chers amis, ule ameanza réclamer ati Paulo alifaza because Paulo alikuwa kama mubei, sasa alikuwa anasema ati hana kosa mbele ya watu na mbele ya nani.
Na mbele ya Mungu.
Eh, na tumesikia. Halo? Halo? Sema. Halo? Halo? Eh, kama mnakatala mko unaweza tibi mko nabembeleza technicien. Technicien kutukimbie wanakatala kuita. Mko unasema waite wanakuwa kama wanajivimbisha vimbisha. Basi, merci beaucoup kwa appel. Merci Nzomene, tunamwalika kesho aweze kufika hapa ku radio sababu akiexplique tutampatia kwa wakati. Kama hakuye tunaendelea na ile point ya ule mwana sema tu Paulo alifaka zambi oro Paulo anajua ni mtakatifu hakudanganya kwa watu. Alo? Alo?
Kama sio maana kama sio maana hakiki
Sawa ndabapatia hayo.
wow.
Okay. Mimi naomba wa mwisho. Alo? Alo? Eh, sema papa.
Kana huko Kanzafu.
Sinjo mimi nafurahia niko kanza na zambi. Akie tuelezea nako kuniga tena batemwe biko. Njo nishabambia tendenda onana na bapastori ba mtili kwa anasomea kwa sababu alikuwa nitika pite ku radio ba déclarer ke basha mfukuzu bie kama haiko tena msomo wao.
Sawa,
Eh, acha mwingine aseme.
sawa,
Alo? Alo? Oh, pourquoi wewe nakatala na ushita mara mingi di? Ha? Ita tena di. Tungali na 1 minute. Kesho 19h40 hapa kwa Radio Liberté. Na lundi 20h30 kwa Radio Graben. Alo? Eh. Merci kuileta nayo tunaiandika. Alo? Alo? Eh, sema mbio mbio. Eh.
Basi kipindi ikawa mtamo kisa ni mzuri, ila ndio kama watu wako kusema watu hela utajua hai.
Na tangu zamani tutabambia tu.
Sasa tunawaambia wanaona na wataka na katana tena sisi waambia hivi kuna mwingine huko chache kila sema aseme wao unasema useme hauna dhambi hauna kosa, aseme kuko wenyewe anataka kuona kuko na kwa
Ah, ndiakuye.
Na ndio sasa nilipoteza nipenda nilipotoka uhitaji vile vyake vile kosa uje niambie kwanza na mimi nijue kosa mwenyewe.
Alo.
Sasa sasa nikatalani ndio mimi mpaka watu wanapingana na niko hai kwa
Merci beaucoup. Eh, bwana Muislamu ita. Mbie mwingine mtu aite. Alo. Niko na mtu kuna ita hapa tena na kate. Basi mimi nakuhurumia, ulikuwa wa mwisho uite wewe mwenyewe ulikuwa na basi haiti. Ashaita mara mingi mimi kuna kataka televisheni na kukatalia kuna kia tena mwingine mimi hapana. Alo.
Halo.
Eh.
Ndio nasema na kuko na pale pale wewe sasa mtamaa hicho kingine. Biblia inasema unajua je, usichanganye.
Mke wa
Ukiangalia mwanamke na kutamani unaonyesha hii naye kiroho na zote natoka muroho tena kwa mwili.
Ilikuwa tu mako unasema tu verset maana verset mimi nakwambia
Kimwili, lakini
ndipo
inafika
nilisema
tutamani na ya jirani yako lao la mtu kama aweza kifanya kimwili unaweza kiroho.
unamaliza. Na mimi nakuuliza ile verset yenye Mungu alisema tukitamani mke ukimwoa alidanganyia ni shetani. Anafiliwa. Bon, merci badi technicien ametupatia wakati ya kutosha na tuna huyu ati nini naye badi muturumie. Alo.
Marumaru.
Sema.
Jambo ya tamaa nakosa kama watu wameifurahia ni tamaa iko richesse Mungu alitupatia naye Bwana.
Ehe.
Yo na hiyo kaumba huko tamaa nzuri na tamaa mbaya.
Tutawasomiaka kesho maverseke kuko tamaa nzuri na tamaa mbaya. Sawa, merci, bye bye. Bo, wakati tunaisha hapa, tulikuwa Joseph Chipita wa Pèlerins Sans Frontières na
Kapakasi Kiavakula Jonas.
tutaendelea kutumika, tutaelewesha watu tamaa mbaya na tamaa nzuri. Tutasoma verse zenyewe kesho, tutasoma uisome wa Kolosai sura 3 uanze ku verse 5 na kushuka, utakutanisha keba na kuonesha kiko tamaa nzuri na tamaa mbaya. Kuko kuangalia mke wa jirani yako na tamaa mbaya kwa kumtamani vibaya, na kuko kuangalia mke wa jirani yako na tamaa nzuri. Na tutawasomea kesho mu Nouveau Testament. Kesho alikuwa anapenda watu, anapenda na msika. Nero tutaangalia kavetu vyeviko pele kama ni zambi wala hapana. Mungu awabariki, tunashukuru na technicien sababu kameme ana reconnaître ke haiko sie ndio tuliachana radio na kuwa na katika technicien kaka mimi technicien na technicien, kumbe mimi nabatapia yeye. Kuko watu walisema ndawasalimie, wamejijua deja nimewasalimia. Wewe mama mmoja ulisema nikusalimie, rero umejua kisi ni wewe na wewe garso ulisema nitakusalimia, akoso umejijua rero nimekusalimia. Ndio sitaki watu wakwenda kuuliza uliza na kutuonesha kwa vitu vyenyewe hawataki ku maana watu wanafoka licho mambo ha mbona ulisalimia fulani mwanzo wewe nilikusalimia, na wasikilizaji wote nimewasalimia. Mungu aweze kuwabariki. Bye.